Bwana, baada ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kufungia uwanja wa Benjamin Mkapa, serikali inasema walitakiwa kuwasiliana nao kabla ya kufungia kwa sababu ulikarabatiwa. Amesema hayo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa. Sio msikia akizungumza. Walipaswa kuwasiliana.
Kabisa.
Kwani nani? Kwani walitumia vigezo gani kuufungia sasa? Kama wao waliona vipi?
Barua yao si ipo wazi, nasema kwamba eneo la pitch.
Barua ipo wazi, pitch. Sasa nani? Sasa tuwasiliane ili iweje wakati tumeona pitch sasa hairidhishi.
Na nafikiri tu
Na Gerson Msigwa amesema hata wakitaka waje sasa hivi kukagua, wasubiri mpaka Machi 20.
waje sasa hivi, na aliongea kidogo kwa toni ya juu, yani wakati anaongea alikuwa katika toni ya juu.
Waje sasa hivi kukagua.
Unajua uwanja Benjamin Mkapa ni moja kati ya viwanja bora sana, yani kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, yani ni moja kati ya viwanja bora sana, kiwanja kikubwa ambacho kinafanya vizuri sana, na ndio maana tumekuwa tunapata wageni wengi ambao wanakuja pale. Lakini kwa maelezo yake tunasikia kwamba wakati wanakuja kukagua uwanja pia walipishana kidogo, kuna baadhi ya mashine ambazo zilikuwa bado hazifanyeje, hazijafika, lakini tayari zimeshafika, na jana tumeona tu wamejibu kwa vitendo baadhi ya mashine zikiwa zinaendelea kukarabati ule uwanja, na uwanja unavyoonekana upo tayari. Uzuri ni kwamba amesema watakuja tena kukagua tarehe 19. Kwa hiyo tunavyozungumza leo ni tarehe 13, kuna siku 6 mbeleni. Kwa hiyo tarehe 19 watakuja kukagua mara ya mwisho. Baada ya hapo ripoti itapelekwa huko, kishapelekwa huko ripoti, ina maana tayari Simba
Na Machi 20 watatoa.
Unajua,
atakuwa ana uhalali wa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
nimemsikia msemaji mkuu wa serikali Msigwa wakati anazungumza, na nimeona pia, nimefuatilia pia comment za watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii.
Na
Watu watakiwa kujua kitu kimoja, yani ukaguzi ukishafanyika sio kwamba CAF wanafungia hapo hapo. Yani ukaguzi ukishafanyika inapelekwa ripoti.
Katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Utamaduni Gerson Msigwa.
Na msemaji pia.
Lakini pia si ndio msemaji?
Naam, naam.
Maanake ninachokizungumzia ni kwamba yani CAF akishafanya ukaguzi, wale watu wanaohusika na masuala ya kukagua viwanja wakisha kuja kupita wakafanya ukaguzi kwenye tarehe ambayo ilipangwa, wanapeleka ripoti kwenye kamati. Wakishapeleka ripoti kwenye kamati, kamati inapitia zile ripoti zote za viwanja vyote ambavyo vimekaguliwa kwenye wakati husika. Baada ya kukagua ile ripoti, wanatoa sasa notice kwenda kwenye mashirikisho ambayo viwanja vyao vimekutana na hitilafu ya kufungiwa, na ambavyo vimeonekana vina hitilafu, maana yake vinafungiwa. Sasa wao walivyokuja kufanya ukaguzi, waliona uwanja hauna vigezo, ndio maana waliandika kwenye ripoti yao, wakapeleka kule. Baada ya kufanyiwa ile ripoti kupitiwa, wao wakatoa wakatoa sasa majibu ya ripoti kwamba majibu ya ripoti ni uwanja kufungiwa kwa muda ili ufanyiwe maboresho. Sasa inawezekana baada ya wao kuja kuchukua ripoti kufanya ukaguzi wao, baada ya pale wasimamizi wa uwanja Benjamin Mkapa waliendelea na maboresho kwa sababu wanajua kwamba wanatakiwa kuboresha sehemu gani na sehemu gani. Lakini wakati wanaboresha, kwa sababu muda wa kuja kupitia kuja kufanya tena ukaguzi haujafika, CAF wao wanaweza tu kutoa taarifa yao kwa sababu walishafanya ukaguzi wakakuta uwanja haujakamilika. Kwa sababu wamekuta uwanja haujakamilika, haimaanishi kwamba hawapaswi kutoa ripoti kwa sababu CAF huko wameendelea tena labda bodi nani wasimamizi wa uwanja Benjamin Mkapa wameendelea kufanya maboresho. No, wao ripoti yao itatoka kama kawaida. Halafu siku wakija kukagua tena, wakikuta sasa uwanja umekaa vizuri, unafunguliwa. Kwa hiyo kwenye hiki ambacho kinatokea, naona watu wanailaumu sana CAF na nini, lakini ujue ripoti, wale wakaguzi wanakuja kukagua uwanja wanaondoka na ripoti yao. Wakifika kule wanaikabidhi, wakiikabidhi inapitiwa, ikipitiwa ndo wanaufungia uwanja. Wakishaufungia uwanja wanasubiri tena siku nyingine ya ukaguzi, wanakuja kukagua. Sasa wakati huo ambao wao wametoa ripoti yao ndo wakati ambao tayari wasimamizi wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliendelea kufanya maboresho, na wakati wameendelea kufanya maboresho, ripoti ikaja wakati ambao majibu ya ripoti yakaja wakati ambao tayari wao kwenye marekebisho yao wamefika sehemu nzuri. Na ndio maana ukimsikiliza Gerson Msigwa anasema waje hata kesho, kwa sababu tayari wameshafika kwenye ile level ambayo hata ukaguzi ukifanyika uwanja hauwezi kufungiwa. Lakini kitendo cha yeye kusema kwamba wakati wanakuja kufanya ukaguzi Kuna mashine zilikuwa hazijafika, maanake kweli uwanja ulikuwa hauna vigezo kwa wakati huo, kwa sababu hizo mashine ndizo ambazo zilipaswa kuja kufanya ukarabati ili uwanja ukizi vigezo.
Na hakuna haki ya kusema tuwasiliane na nyinyi kabla ya
Ya kutoa ripoti hakuna.
kutoa ripoti. Kama sisi tumekuta jambo halijakaa vizuri, moja kwa moja tunatoa ripoti yetu.
Yeah. Tunatoa ripoti yetu.
Hatuna haja ya kuwasiliana na nyinyi kwamba bwana, kwa nini uwanja na nini, hapana.
Wanasubiri tena tarehe ya ukaguzi. Hakuna, hapana. Kwa hiyo ile ni kwenye kuzungumza, kwa sababu pia anajua Watanzania jinsi wanavyopokea mambo. Lakini utaratibu uko hivyo kwamba wakaguzi wa uwanja wakishakuja kukagua wakakuta kuna changamoto, wao wanapeleka ripoti ya changamoto na wanaandika ile ripoti, ile kwenye ile ripoti yao changamoto itaandikwa. Kwa hiyo nyie sasa wamiliki wa uwanja, ni jukumu lenu kurekebisha hiyo changamoto ambayo imeonekana, kwa sababu wanawaambia, ili baadaye wakija kufanya ukaguzi tena, wakija wakute changamoto imekuwa sorted. Lakini kwa sababu CAF walikuta changamoto kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na hawajaja kufanya ukaguzi tena, maanake inabidi majibu ya ripoti ambayo wameipokea kwenye ukaguzi wa mwisho inabidi itoke, na majibu yake ni uwanja kufungiwa. Kwa hiyo wakija tena kufanya ukaguzi wa mwisho wakakuta changamoto zote zimekuwa solved, wanaofungulia uwanja na shughuli zingine zinaendelea kama kawaida. Lakini pia watu wajue kuna uwanja kufungiwa na CAF, alafu kuna uwanja kufungiwa na TFF. Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
CAF wana standard yao ambayo ni tofauti na standard ya TFF. Na ndio maana kuna Tanzania ni kiwanja kimoja tu ambacho kinakizi standard ya CAF kwenye ambayo ni Benjamin Mkapa. Manake sasa hivi uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar nao pia maboresho yake haujakamilika. Maana kukamilika inawezekana ukawa ni uwanja wa pili ambao una meet zile standard za CAF. Na standard za CAF zinatofautiana pia ziko kwenye phase. Kwamba kuna phase ya kwanza, kuna phase ya pili, halafu kuna phase ya tatu. Ambao sasa kwenye hiyo phase ya kwanza, kwenye phase ya kwanza ndio ile grade, ndio nasema sasa wao kwenye ile phase ya kwanza ndio unakuta kuna hivyo viwanja kama labda hivyo vya Azam Complex, sio? Viwanja kama hivyo vya Amani ambavyo unakuta mechi za awali za CAF zitachezwa hapo. Lakini ikishafika kwenye mechi labda za kuqualify labda mashindano labda ya kombe la dunia au kuqualify AFCON, hauwezi kucheza mechi pale. Itabidi mechi yako upeleke kwenye uwanja ambao unakizi ile standard A ya CAF. Kwa hiyo sisi hata dabi ingechezwa pale, lakini kwa standard ya ligi yetu dabi kuchezwa pale ingechezwa vizuri tu, lakini kwa standard ya CAF pale hakuna vigezo, kwa sababu wao wanataka standard fulani ambayo kwanza nyasi zake ziwe kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia kwenye masuala ya maeneo ya vyumba vya kubadilishia nguo nini, yani kuna standard fulani ambayo wanahitaji, ndo ambayo ilipelekea ambayo sasa haikuwepo Benjamin Mkapa, na ndio maana wameufungia kwa muda.
TV3, TV3, Game on.